Na tukiendelea kwamba kijana mmoja wa miaka 8 amejiua kwa kujitia kitanzi katika kijiji cha Ikonyero, eneo la Lurambi, kaunti ya Kakamega.
Wakaazi wameamkia taarifa kwamba maiti ya kijana huyo wa darasa la pili imepatikana ikiwa inaning'inia nyumbani kwao.
Makori Ongechi na taarifa hii kwa kina.
Ni familia ambayo bado ipo kwenye mshtuko usioweza kuelezeka, labda ikiwa vigumu hata zaidi kuamini kwamba mwanao wa miaka 8 tu hayuko nao tena. Frank kama anavyotambuliwa alikumbana na mauti hapo jana, si kwa ugonjwa au kwa njia yoyote nyingine, bali kwa kujitia kitanzi. Mamake mwenda zake Lucy Makube anasema taarifa ya kumpoteza mvulana wake wa darasa la pili ilimkata sawia na msumeno unaokata mbele na nyuma.
Kitu saa 9 mtoto mdogo mwenye anafuata marehemu akakuja kwa mlango akaniambia, "Hey, mama Eugene, umeitako Frank?" Nikasema hapana, sijaitako Frank. Huyo mtoto akusonga mbali tena akarudi akaniambia, "Mama Eugene, Frank ameanguka na tumekata kamba na kisu."
Jamaa na wana kitongoji hiki cha Ikonyero pia wamekosa majibu, yani vipi kijana huyo mdogo aliamua kuchukua kamba na kujitoa uhai kwa kujifunga na kisha kupatikana akiwa ananing'inia kwenye kuta za choo hiki kilichoko nyumbani mwao.
Mtoto umri wake na kuweza kupatikana katika hali kama hii sio jambo la kufurahisha.
Kwa sasa maiti ya marehemu imehifadhiwa katika hospitali kuu ya Kakamega ikisubiri kufanyiwa uchunguzi, na maafisa wa polisi wanapoendeleza uchunguzi wa tukio hili la kutisha, imebainika kwamba zaidi ya wanafunzi 10 walioko katika shule za msingi, zile za sekondari au vyuo vikuu nchini wamejitia kitanzi mwaka huu pekee kwenye mazingira ya kutatanisha. Je, ni sababu gani inayopelekea watoto hasa wenye umri mdogo kiasi cha huyu wa miaka 8 pekee kujitoa uhai? Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.